Hali yangu mimi mzuri na niko salama na niko fiti kama mwananchi.
Tuambie kipi ambacho kimesababisha mpaka ukaungana na wanasimba leo?
Sisi Yanga ndio baba wa hapa Feri, sisi ndio baba wa nchi hii, sisi ndio wa kwanza kuanzishwa nchi hii. Kwa hiyo sisi ni wanaume wa kwanza kwenye nchi hii kumzaa mwanamama aliyotoka mbavuni mwetu. Kwa hiyo tunampongeza kidogo kwa hatua aliyofikia, na hatuna budi, sikaenda, hatuna budi.
Sasa tuambie, unawaunga mkono ama vipi?
Mkono Simba na Yanga hatuwezi kuungana mkono mpaka dunia itaisha. Yanga tutabaki kuwa Yanga, tutaungana wenyewe, na Simba atabaki kuwa Simba, kuungana wenyewe. Sisi Yanga hatuwezi kuunga mkono kwa hatua yoyote aliyofikia Simba.
Kwa hiki wanachokifanya unawaambiaje?
Kawaida sana. Yanga aliingia kwenye makundi mara tatu wakati anachukua hii nchi, na wao wanaingia robo fainali mara tatu kwa vile wako kwenye hii nchi. Kila mtu ana wakati wake, na sisi utafika. Mwaka umepita na hata Simba umepita. Hadi ukisema Simba ameingia mara tatu.
Wanauliza mwaka gani?
Mwaka gani? Arudi nyuma wakati Yanga anaongoza hii nchi kabla haja. Yeye alikaa mara tano amestwago. Walikaa miaka mitano bila ubingwa. Walikaa miaka mitano bila ubingwa. Aiangalie hiyo miaka. Hawa hawajazaliwa wanaijua Yanga ya Mo. Wamuulize Rage. Hawa wanaijua Yanga ya Mo. Hawa wanaijua Simba ya Mo. Hawa wanaijua Simba ya Mo.
Wanauliza kwani wananchi
Na sijasikia ulioniuliza. Sijakusikia ulioniuliza.
Wataelewa tu baba.
Tuambie, kuelekea katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates unawaambiaje?
Mpira utakuwa mzuri na sisi ni wana sports, tutaangalia mpira. Wakishinda tutakuwa pamoja nao, wakifungwa tuko Orlando. Wakifungwa tuko Orlando.
Lakini wakishinda
tutakuwa pamoja nao, si wako nchi.
Umeshaenda kuwapokea kuelekea mchezo wa tarehe 30 inakuwaje?
Mpira kuanzia tarehe 30 siwaoni walipo, kwa sababu Simba anapocheza na Yanga ya defense na anataka pointi tatu. Hiyo tarehe 30 ata defense atashambulia. Simba akicheza na Yanga ana defense. Simba akicheza na Yanga ana defense. Hiyo tarehe 30 anataka pointi tatu, atashambulia. Ndio nitaona ajabu kama atashambulia na mtia tatu. Simba kama atashambulia na Yanga na mtia tatu.
Wanauliza mmeenda kuwapokea?
Kuwapokea nani? Ni kawaida yetu, hilo sio swali. Ni kawaida yetu, hilo sio swali. Na jezi za Orlando tunazo. Hiyo ni kawaida yetu. Na jezi za Orlando tunazo. Hilo sio swali. Tafuta swali.
Kuwapokea wageni ni sasa na mhudumu wa gesi. Mhudumu wa gesi
Mhudumu wa gesi apokee wageni. Mhudumu wa gesi anaandikisha, anaweka wageni. Mhudumu wa gesi apokee wageni bwana. Unaelewa? Ushawahi kumwona mhudumu wa gesi kenda airport? Ushawahi kumwona mhudumu wa gesi kenda airport? Atafute neno, hilo sio neno. Mhudumu wa gesi apokee wageni, anaandikisha, anampa chumba.
Unawaambiaje mnyama kuelekea mchezo zile tarehe 17 dhidi ya Orlando?
Wapambane, wakipata matokeo tuko pamoja nao, wakikosa matokeo tuko Orlando. Wapambane.
Ukitazama mbio za ubingwa, unawaambiaje kwenye mbio za ubingwa?
Huko hilo sio swali, hilo sio swali. Ukiwa unataka ubingwa unatoa na polisi.
Wakikupiga
Ukiwa unataka ubingwa unatoa na polisi, unataka ubingwa. Uko serious kweli brother? Unataka ubingwa unatoa na polisi, uko serious brother? Unapata point tatu. Unapata point tatu kama unatoa na polisi.
Meli wanaanza kuanza kwako kutafuta point nyingi.
Haitotokea hata siku moja. Simba na Yanga mbingu na ardhi. Simba na Yanga mbingu na ardhi. Brother, Simba na Yanga mbingu na ardhi.
Tuambie.
Simba na Yanga mbingu na ardhi.
Bwana, juzi tumeona nani Yanga pale dhidi ya Geita Gold, chupli chupli zilikuwa nyingi.
Mtoto alali na hela. Mtoto analala na mavi. Tuliwapa nafasi.